Nani ananielewa kidogo nikisema?
Amen.
Usifanye tu biashara ukasema kwa mahali ni pazuri, nenda kakope milioni 5 zinamezwa hapo nje. Unaenda unasema sasa nitaachana na pesa yangu imepotelea, na hii duka nilipamba vizuri, nimeweka showcase nzuri, unaenda kukopa sehemu nyingine na kuombea utamaliza hapo hata milioni 30, kwa sababu hujui chanzo. Usipojua chanzo, maombi yako hata kama unajua kuomba, unene mpaka urushe cheche za moto, na kuambia ni zero. Tafuta chanzo. Na hili linawapiga wengi bao, hata kama ni wachungaji. Ndio maana nakwambia hata mahali hapo wamepita wachungaji kama saba, wote wakifika wanasema hapa mahali uchawi ni mwingi, wananyoka, anapiga miaka yake 3 hapo, umeinua meno kasi afu namna hii, hamna kitu, hamna sadaka. Washirika wakifika watano wanarudi, wanaanza zero. Anakaa tena anapiga pambio mwenyewe, akiangalia anasema ni wachawi. Matumbili nilipokuwa nalala hapa, naona tumbili zinatembea. Sijawahi kuona tumbili wanatembea usiku kama mbwa, lakini zile zilikuwa zinapita kwenye ukuta huku kila mahali kote, mapaka mengi. Lakini nilikuwa nalala hapa, hakuna wa kuangalia, ninainua macho yangu juu, na leo kimeeleweka. Tafuta chanzo. Usipambane na tatizo kabla hujajua chanzo cha tatizo. Kama unanielewa sema amina.
Amen.
Sasa hawa wana wa Israeli wameenda kupigana na Wafilisti, wakapigwa. Wakasema, sasa kwa nini leo Mungu ametupiga? Walikuwa wanaenda kimazoea. Alafu wakasema Bwana ametupiga, twende tukalilete sanduku. Wakaenda kulileta sanduku. Unaweza ukatumia chumvi, unaweza ukatumia fruto, unaweza ukatumia anointing, meza, kunywa, jipake uso uwe kama andazi. Jaribu liko pale pale. Chanzo. Chanzo ni nini? Sio fruto. Ukienda na ufunuo mmoja utapotea. Bwana asifiwe. Na kabla hujaenda na ufunuo, muulize Mungu. Muulize Mungu, Mungu niende? Akwambie hapana, usijaribu mwanangu. Kama ulikuwa unapitaga hapa leo pita hivi. Kama ulikuwa unaendaga njia hii leo teremka namna hii. Tembea kwa kuisikia sauti ya Bwana na Bwana atakuinua.
Amen.
Wakaenda wakalileta sanduku la agano. Walipigwa ama hawakupigwa?
Walipigwa.
Sanduku la agano lina ile fimbo ya agano ndani, ambao wakasema sasa hili nakwambia tunakumuta maadui zetu, maana sanduku la agano akae juu ya makerubi liko hapa. Kwa hiyo hawa maadui leo lazima niwatandike. Akasema
Biblia inasema basi wakatuma watu kwenda Shilo, na wakalileta toka huko sanduku la agano la Bwana wa majeshi akae juu ya makerubi. Na Hofni na Finehasi wana wawili wa Eli walikuwako huko pamoja na sanduku la agano la Bwana, sanduku la Mungu. Na sanduku la agano la Bwana lilipoingia kambini,
lilipoingia kambini,
Israeli wote wakapiga kelele kwa sauti kuu,
Israeli wote wakapiga sauti kelele kwa sauti kuu,
hata nchi ikavuma.
Ndio.
Na Wafilisti waliposikia mshindo wa zile kelele, wakasema, maana yake ni nini mshindo wa kelele hizi kubwa katika kambi ya Waebrania? Wakatambua ya kuwa sanduku la Bwana limefika kambini.
Sanduku la Bwana limefika kambini. Tuendelee.
Wafilisti wakaogopa, maana walisema Mungu ameingia kambini.
Wakaogopa, sema Mungu ameingia kambini.
Wakasema, ole wetu Bwana,
Ole wetu Bwana.
halijawa jambo kama hili tangu hapo. Ole wetu, ni nani atakayetuokoa na mkono wa miungu hawa walio hodari?
Mwambie mwenzio, wewe ni Bwana wa miungu. Sema nyie ni miungu.
Hawa ndio miungu waliowapiga wa Misri kwa mapigo ya Kila namna jangwani. Mstari wa 9. Iweni hodari na kufanya kiume enyi Wafilisti,
Kuzimu ikajipanga, wachawi wakajipanga, majini yakajipanga, yakasema jamani, unajua kuna hao jamaa wanaomba ukweli lakini hawajui chanzo cha tatizo. Kwa hiyo nyie fanyeni kiume mkapigane na hawa Israeli. Ndio,
msije mkawa watumwa wa Waebrania
iweni hodari mkapigane na hawa, wasije sisi tukao watumwa kama wao walivyokuwa watumwa kwa
kama wao walivyokuwa watumwa wenu. Fanyeni kiume mkapigane nao.
Ndio.
Wafilisti wakapigana na Israeli wakapigwa,
Wakafanya
wakakimbia kila mtu hema yake, wakauawa watu wengi sana. Maana katika Israeli walianguka watu 30,000
30,000
wenye kwenda vitani kwa miguu.
pamoja na sanduku
Hilo sanduku la Mungu likatwaliwa na Hofni na Finehasi wale wana wawili wa Eli wakauawa.
likachukuliwa. Bwana asifiwe. Muulize mwenzio, angalia biashara yako inazaa mapozo. Umeelewa vizuri? Vitu vinakufa, unashambuliwa, unapigwa, kila unalofanya linaenda. Hata ukienda kutoa sadaka, ninatoa hii sadaka ni mbegu, uniombee mtumishi wa Mungu. Utaomba panda na mlimani, hakuna. Hata ukienda mlimani, hata ukienda wapi, hujajua chanzo cha tatizo. Wakapigwa, ndipo akafa na wale waliokuwa wanaleta sababisho, watu waliokuwa wanasababisha tatizo lile la Israeli kupigwa ni watu wawili tu, Hofni na Finehasi. Rudi nyuma kwenye Samueli wa kwanza sura ya 2 na mstari wa 22. Hofni na Finehasi walikuwa ni wazinzi, wako kanisani, wanafanya uasherati kanisani, kwenye nyumba ya Mungu, alafu na wanasimama wanakuwa kwenye maombi. Kwa hiyo saa Mungu aliamua kuwashambulia, alishambulia wote, alipiga wote, akapiga na kanisa na mzee na kijana na mama, hakujali una ndoa una ndoa, ajali kwamba wewe ni mtakatifu ama si mtakatifu, wote aliwashambulia. Kwa sababu kumbe Mungu anataka kabla tujaomba tujue chanzo cha tatizo. Nisikupake tu mafuta kwamba utafanikiwa kabla hujajua chanzo cha tatizo. Na ukikuta hata kama ni mtu mwasherati kanisani, nakwambia usimfiche, kamata na tunamng'oa, anaenda nje, alafu tunaendelea mbele salama. So
Neno la Kristo linasema, basi Eli alikuwa mzee sana,
mchungaji Eli alikuwa mzee sana,
naye alisikia habari ya mambo yote ambayo wanawe waliyatenda
alisikia habari ya mambo yote wanaye walioyatenda.
Waisraeli na jinsi walivyolala na wanawake waliokuwa wanawatumikia mlangoni mwa hema ya kukutania.
Msikia dhambi ya uzinzi walikuwa wanafanya mpaka ndani ya kanisa. Kwa hiyo ile ndio ilipoteza ramani ya mafanikio yote. Nakwambia, ona mtu anafanya dhambi tu alafu nini? Ngoja nikwambie, kwenye dini hakuna shida. Kwenye dini unaweza kukuta hata huyo kiongozi wako wa dini naye yuko kwenye huo anaenda disco. Kwa hiyo hakuna shida, maana ni kipofu anaongoza kipofu. Kipofu akiongoza kipofu hakuna shida. Wataenda kama ni kudumbukia kwenye shimo, watadumbukia. Shida iko pale wewe unaona, alafu unataka uongozwe na kipofu. Unajua watu waliookoka maana yake wamefunguliwa nuru ya macho. Mtu hajaokoka huitwa kipofu. Leo kipofu ndio anakuongoza. Utakubali. Wewe unayeona ni lazima, hebu muulize mwenzi wako, Unakubali kipofu akuongoze? Utakubali? Amekwambia mwambie, mimi ndio nitamuongoza kipofu. Kwa hiyo mchungaji wako kama hajaokoka kwenye dini, wewe ndio unapaswa umuongoze. Mwambie mchungaji, kaa kwenye benchi, mimi nikuongoze. Atakubali? Atakubali? Padri atakubali? Asipokubali, sasa lazima, ndio maana pale tunasema kuondoka, tokeni kati yao mkatengwe nao. Kama hakubali umuongoze na unaona matendo yake, watu wanaingia kanisani, akipumua tu akiweka unasikia mpaka kichwa kinachanganyikiwa, viroba amelamba vya kutosha, vipisi vya sigara viko mfukoni, na anasimama na kuungamia Mungu sana, machichi ya mbege yamejaa kwenye meno. Lakini wenyewe kwa wenyewe hawana shida. Tatizo liko kwenye kanisa takatifu. Kanisa takatifu halihitaji dhambi, maana sisi tuko kinyume na wachawi na waganga wa aina yote. Kwa hiyo lazima tuwe watakatifu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo wale walikimbia, wanapigwa, wanakimbia kambini kulichukua sanduku la agano pasipo kujua chanzo, mpaka Mungu anaamua anawaua Hofni na Finehasi. Ndio hasira inatulia na sanduku la Bwana. Mungu akasimama akajitetea mwenyewe. Mungu akamwambia, nyie Wafilisti mmeliweka sanduku la agano huku kwenu katikati yenu, ngoja niwaambie. Akawapiga na majipu. Majipu yanatokea ile mji, kila mahali wanaugua, kila mahali majipu, majipu, majipu. Wakafika mahali wakasema, hey, tunaona wale Wafilisti ni wajanja. Wakasema tunaona hii majipu sio ya kawaida, ni hili sanduku la agano, tulichukue liende. Wakaenda kutafuta, wakasema liondoeni lirudi huko Israeli. Maanake na wewe ni sanduku la agano. Ukiwekwa mahali, wewe ndio unakuwa nuru. Hebu soma mstari huu hapa. Nimesema tatizo la kwanza lilikuwa ni Hofni na Finehasi. Katika kitabu cha Yona sura ya kwanza, Yona sura ya kwanza na mstari wa 3 na wa 4. Wale manahodha waliomba kwa nguvu sana. Ndio nimekwambia hata kama unajua kuomba ukapiga maombi, unapiga maombi, wengine wanakaa, hata kama ni mtu anakuombea, anamuombea mtu anarusha mate kaa nyoka. Mpaka unakuta mtu anayeombea kila saa anafuta hivi mvua ya mate, unatikiswa kama maembe, lakini jaribu limekaa pale, adui anaangalia. Usiangalie, unaweza kukuta hata mchungaji hajui chanzo cha tatizo. Yaani mchungaji, Mungu akupe neema, usije ukaombea mtu kama hujajua chanzo, utakuwa na kuambia unapiga ngumi hewa. Hapa nimekutana na watu wa aina mbalimbali. Kuna siku nilikuwa kunaombea mtu, kila siku tukimwombea, akienda nyumbani anaanguka, akirudi anakuja kesho yake. Anaenda, tunapiga maombi, tunapiga, yanatoka, akienda yanamshika. Kumbe mapepo yanaweza akakusubiri hata hapo kwenye kona njia ya kuingia kanisani. Wakati unaingia yakisha kusoma sawasawa, yanakimbia, ukiyatandika huku yanakimbia, yanaenda kusubiri pale barabarani. Anasema hapo si moto unawaka, ngoja kwanza tutamsubiri barabarani. Ukisogea pale, ukifika pale yanakuvaa. Nakwambia pale kuna moto, sio kwetu, lakini tuna shida na wewe, hatukuwa na shida na pale. Pale ni kweli pana nguvu ya Mungu. Ukienda pale unakutana nayo, yanakusubiri hapo, yanakuingia tena matano, yanakuminya.
Saa ingine unarudishwa saa 8. Kuna wengine tunaombea asubuhi, wakiingia tu wakisogea kwenye mlango wanakuta yako kwenye paa, kwenye kizingiti cha juu, yanakungojea pale. Mapepo huwa yanaangalia chanzo cha tatizo. Usifikiri utadanganya mapepo hata siku moja. Hata siku moja. Yanajua kazi yako unakofanya, yanajua mshahara wako, yanajua kila kitu chochote. Kama ni mwizi wa fungu la 10 yanajua. Kama una kimada pembeni umeshika kimke cha mtu ama kimme cha mtu umekipiga roba, yanajua. Yanakuangalia tu namna hiyo, yanasema huyu hajatujua vizuri, ngoja tutamuonesha action. Bwana asifiwe. Yale mapepo yanaenda tu na wewe taratibu. Yakifika kwenye kanisa huko, yanafika yananyamaza, yanasema hapa aliyotuingiza hapa. Yakichunguza hivi yanaona. Yanaona, yule Bishop Macha moto uko jamba. Akigeuka hivi anamwona Rafa. Akigeuka hivi anasema hapa tuchomoke. Na anachomoka. Yanaenda kukungojea pale barabarani kwenye ice. Anajua jamaa lazima atapita hapo. Tulipopiga sawasawa yale mapepo, siku nikauliza yale mapepo, wewe kwa nini unamrudia huyu binti hivi? Yakasema huyu ni wetu, ametoa mimba 9. 9. Na huyu mtoto aliyenaye mdogo alitaka muue akashindikana kabisa. Kwa hiyo huyu yupo. 9. Hata hiyo kizazi sinaoza. Wengine alafu ni msichana. Kama na vijana wako hapa macho yamekaa hivi mariengerenge kama na degedege, unaingia unachumbia, alafu na harusi hapa. Ngoja sasa ingia ndani ya nyumba. Shughuli iko ndani. Kama hajasema ule mlango, lile tatizo linaota. Kila tatizo ulilonalo linalo chanzo chake. Na kama hujaziba kwenye chanzo ni uongo. Usije ukadanganywa, hata kama una silaha za nguvu namna gani utatandikwa tu. Ndio nimekwambia kwamba Israeli walinyang'anywa silaha zote. Usijifanye unajua kuomba sana. Na ndio maana Waebrania walokole wengi tunaomba mpaka tunapiga piga na makofi, tunapiga na ukuta, tunapiga. Shetani anakuangalia hivi anakuambia umemaliza. Bwana asifiwe. Hebu tuangalie tena chanzo cha tatizo. Yona sura ya kwanza mstari wa 3, hebu tusome.
Biblia inasema
Twende.
katika kitabu cha Yona 1:3, lakini Yona akaondoka akimbilie Tarshishi
Lakini Yona akaondoka akimbilie Tarshishi.
apate kujiepusha na uso wa Bwana.
Aha, hiyo ni nini? Sema chanzo.
Akateremka.
Chanzo cha bahari kuchafuka kilikuwa ni Yona kukwepa uso wa Mungu.
Amen.
Unajifanya kumkimbia Mungu, kumbe Mungu hakimbii. Unaweza ukaleta mateso mpaka kwa watoto wako, kumbe ni wewe unasababisha. Mungu anakutaka wewe, lakini unakwepa uso wake kama huyu. Akakimbia ajiepushe na uso wa Bwana. Twende.
Akateremka hata Yafa,
Akateremka mpaka Yafa,
akaona merikebu inayokwenda Tarshishi.
akaona merikebu inaenda Tarshishi,
Basi akatoa nauli akapanda merikebu,
akatoa nauli akapanda merikebu,
akaenda pamoja nao Tarshishi, ajiepushe na uso wa Bwana.
akaenda nao Tarshishi ajiepushe uso wa Bwana.
Lakini Bwana aliutuma upepo mkuu baharini,
Lakini Bwana akafanya nini? Akatuma upepo mkuu baharini,
ikawa tufani kubwa baharini,
ikawa tufani kubwa baharini,
hata merikebu ikawa karibu na kuvunjika.
ikawa karibu na kuvunjika.
Basi wale mabaharia wakaogopa,
Basi wale mabaharia wakaogopa,
kila mtu akamwomba Mungu
Akamwomba nani? Mungu wake. Sababu ya nini? Bahari inachafuka. Tuendelee. Kila mtu akamwomba Mungu wake, lakini kila wakiomba bahari inazidi kuchafuka.
Nao wakatupa baharini shehena iliyokuwa merikebu
Wakakamata wakatupa shehena zao
ili kupunguza uzito wake.
ili wapunguze uzito.
Lakini Yona alikuwa ameshuka hata upande wa ndani wa merikebu, akajilaza akapata usingizi.
Bwana asifiwe. Angalia sasa jamani, chanzo unakijua ama ukijui? Mmenielewa? Manaoza wanaomba sana, lakini chanzo hawajui. Yaani hii tufani inaletwa na nini? Tatizo liko hapo. Inaletwa na nini? Haya majaribu yanaletwa na nini? Kila ninalolifanya mbona haliendi? Mungu wangu, kuna chanzo. Kwa hiyo Mungu ametupa upepo mkali unapiga, nenda lete nabii huyu aje aombe, hakuna. Tuma huyu nenda kaombe, hakuna. Tuma yule nenda kaombe, hakuna. Bahari inazidi kuchafuka, wanatoa pesa, wanatoa nini, kama hao wakashika na shehena wakatupa kwenye maji, lakini bahari inazidi kuchafuka. Mstari wa 6,
Biblia inasema basi nahodha akamwendea akamwambia,
nahodha amefunguliwa ufahamu, anataka maombi ya tofauti. Anaenda sasa, anamwambia,
una nini ewe ulalaye usingizi?
una nini wewe ulalaye usingizi?
Amka ukamwombe Mungu wako,
Amka ukamwombe Mungu wako,
labda Mungu huyo atatukumbuka
labda huyu Mungu wako atatukumbuka tusipotee, maana sisi tumeomba sana, tumeomba kuanzia mwaka jana, tumefunga, tumeomba, lakini bado tufani inazidi kuleta shida.
tusipotee.
Labda huyu Mungu wako atatukumbuka. Twende
Wakasemezana kila mtu na mwenzake, haya na tupige na haya na mpige kura, mpate kujua mabaya haya yametupata
tupige kura tupate kujua haya mabaya yanatupata kwa sababu.
kwa sababu ya nani. Basi wakapiga kura, nayo kura ikamwangukia Yona.
Ikamwangukia nani? Mwambie mwenzako chanzo cha tatizo kimejulikana. Mwambie chanzo chako cha tatizo kikijulikana, kila kitu kinaenda safi. Biashara itakuwa shwari, watoto watakuwa shwari, ndoa itakuwa shwari, afya yako itakuwa shwari. Lakini angalia mwanzo manaoza, Biblia inasema waliomba sana. Na ikifika mahali Mungu akishakuonesha mtu akisema muondoe huyu, muondoe. Ukijifanya kuweka huruma na wewe unachanganya, utatandikwa kweli. Sasa huruma ya kibinadamu, watu wanasema jamani, hebu muangalie. Lakini Waswahili wanasema ukitaka kumuua nyani usimwangalie uso. Mara sura ikasema jamani, mbona anafanyana kama binadamu binadamu. Wanasema sasa usiangalie, peleka moto. Na ndio kitu kilichokuta hao. Wakasema sasa, kumbe wewe ndio unaleta hichi chanzo. Bahari tumeteseka, tumetupa mashehena yetu, magari tumetoka Dubai, tumemwaga, tumetupa ma TV, kila kitu tumetupa, lakini bahari inazidi kuchafuka. Mungu atutie nguvu kweli, tujue chanzo cha tatizo. Inawezekana kabisa tukae siku tatu kwenye maombi ya nguvu, Bwana atuoneshe chanzo. Kwa nini tunateseka? Kwa nini tunatoa lakini bado vita inakuwa kali? Ni kweli unampenda Mungu, lakini kwa nini vita inakuwa kali? Kwa nini umeotesha mbegu, unatoa fungu la 10, lakini mpaka umenung'unika, mbona natoa hata fungu la 10, lakini Mungu huangalii, mbona nimetoa?
Hayo ni yako. Tafuta chanzo. Kama hujajua chanzo, hata ungetoa milioni 100 bado vita iko pale pale. Usimkasirikie Mungu, usione madhabahu haijakujibu. Madhabahu, Mungu ni Mungu wa kanuni. Nani ananielewa kidogo?
Amen.
Unanielewa vizuri? Natamani ufanikiwe. Tukiweka msingi kitu nilichokianza hapa na Mungu akakiinue kifanikiwe, biashara yako ifanikiwe. Siku moja ninamwombea mama mmoja, tuko Moshi, na yule mama ni mtumishi, anaenda anahubiri, anaenda Kondoa, ameenda Dodoma, ameenda mpaka Nairobi, Mombasa, da anaitwa, ameshaitwa mpaka Nigeria, akaenda kufanya huduma. Lakini nyumbani kwake mtoto wake wa kwanza wa kiume anaishi na drip, kifua kinabana, anaambiwa na TB. Alafu wa pili ni wa kike, ameanza kufanya uasherati akiwa na miaka 8 mpaka amefika form 4 anapigwa. Baba na mama wanakamata, wengine wamekalia kwenye kichwa, wengine miguu, wanatandika fimbo, lakini akitoka hapo anaenda. Unajua, siku ninaenda kuomba nikiwa nahubiri kanisani, nikaoneshwa huyo mama, nikaambiwa huyo mama njoo. Mimi sikuwa namjua,